Madhehebu karibu mengi sana yanatoa huduma kwa kuisaidia serikali, maana huduma za jamii ni jukumu la serikali. Lakini kama tunavyotambua, serikali haiwezi kufanya kila kitu, na mara nyingi uwezo wa serikali ni mdogo kuwahudumia watu wote. Kwa hivyo pale inapotokea jumuiya zinasaidia aidha katika sekta ya afya au sekta ya elimu au kuwasaidia wale wajasiriamali, watu wasiokuwa na uwezo, ni msaada kwa serikali. Kwa hivyo tungependa tutoe shukrani kwa jumuiya zote ambazo zinaisaidia serikali katika kutoa huduma za jamii.
Jumuiya ya Magoa walioko Zanzibar ina matumaini kubwa na serikali unayoongoza, kwani tunakubaliana na maendeleo yaliyofanyika kwa muda mfupi uliokuwa madarakani. Tunazikubali juhudi ulizozichukua za kimaendeleo na kuwaweka wananchi wote wa Zanzibar kuwa kitu kimoja. Tunaomba Mwenyezi Mungu akulinde, akupe maarifa zaidi na kukupatia washauri wazuri wenye nia ya kuiletea maendeleo visiwa vyetu vya Zanzibar.
Sisi wazee wa baba zetu walikuwa tailors maarufu wa Zanzibar. Kila mtu asikia imeshonewa na Magoa, masuti, na kwa upande wa wanawake vile vile. Tunaye mzee wetu mmoja hapa anaitwa Mr. Baptista. Yele aliwahi kushona nguo wa Rais marehemu Jumbe awamu ya pili ya tatu. Mr. Ali Hassan Mwinyi alikuwa anashona nguo zake. Mr. Karume hata suti yake ya harusi alishona yeye mzee. Kwa hivyo tulikuwa very famous in tailoring. Wanawake wengi walikuwa walimu, wametumikia katika idara ya elimu.
Mimi nachoomba Mheshimiwa Rais, ufikirie swala hii ya hawa wazee. Wengi wanao jamaa zao kuwasaidia, lakini wako wengine ambao hawajaoa, hawajaolewa, hawana watoto hapa au hawana watoto, hawana mtu yoyote kuwasaidia. Kwa hivyo tunachoomba fikiria swala hili, si kwa jamii yetu tu au jumuiya yetu tu, pia na kwa wazee wengine. Asante mwenyekiti.
Zamani jumuiya yenu kama mlivyosema, watu wengi walikuwa kwenye civil service. Sasa hivi hawapo. Kwa nini mmeamua tu kuingia kwenye biashara au zile fursa hazijapatikana? Ningependa bado nione watu wako kwenye civil service.